Bana, mambo vipi? What's wrong to the lucky bana? Leo mtu mzima Ibra kutoka katika makao makuu headquarters, kutoka katika mtaa wa Konde Gang ameshare na sisi bana kupitia katika page yake ya Instagram ameposti picha mbili. Picha ya kwanza ikionyesha ni nazi ina vitu vitu huku ndani, I don't know, kuna mchele tumeona, kuna nazi, kuna kitambaa chekundu and all that, imepasuliwa mlangoni kwake. Na picha ya pili ameposti picha yake. Sasa baada ya kuposti hizi picha mbili akaandika kwamba sasa kwa taarifa yako wewe uliyofanya huu ujinga hapa, kesho njoo urudie tena, maana hizi nazi ni tamu kweli kweli na uchawi wako wa buku huu, akaeka na zile emoji za kucheka. Of course haya masuala ya uchawi bana, da imekuwa ikitrend sana katika wiki hii hapa katika mitandao ya kijamii, and of course watu tumekuwa tumepata misemo mipya baada ya Diamond Platnumz kuwa na missing understanding kutoka kwa mtu mzima Harmonize kutoka makao makuu pale ya Konde Gang. We all knows kwamba last week Harmonize alishuka pale airport akakutana na sisi waandishi wa habari akashare na sisi mambo kibao, lakini kitu ambacho kimekuwa kikitrend katika hizi story ambazo Harmonize ameshare na sisi katika page katika short story yake bana ni ile unikuti kifedha, unikuti kiserikali, uniwezi pia kiuchawi. So haya mambo ya uchawi bana yamekuwa kitrend sana, na sasa hivi watu wamekuwa wakiogopa kweli kweli kupeana mikono. So comments zimekuwa nyingi, ina maana kuwa kweli watu kushindwa kupeana mikono ndo watu wameamua kuja kupasua kabisa mlangoni. And what's your comments about that? Hivyo unahisi nani ambaye atakuwa amefanya hichi kitu kwa kweli? Mtu ambaye ameenda katika pale mlangoni kwa Ibra na kupost na kumvunjia nazi katika mlango wake. One of the comments ambazo zimekuwa zikifurahisha katika page ya Instagram ya Ibra baada ya kuposti, mtu alisema kwamba akuletee na unga na mboga kabisa, imradi uunge ule. Na mtu mwingine ambaye amechekesha kweli kweli bana, hizi battles za wasanii noma kweli kweli. Baada ya kuposti akasema huyu atakuwa ni Domo tu, hakuna mtu mwingine, huku akimaanisha huyu atakuwa ni Diamond Platnumz. Atakuwa ni Diamond Platnumz ambaye amemvunja hiyo nazi katika mlango wa Ibra. Is it true kweli bana? Hizo uchawi bana, da. I don't know. Kwa sasa hivi watu wameona kwamba kupeana mikono imekuwa ngumu, kwa sasa hivi wameamua kwenda na nazi kabisa kwenda kupasua. I don't know kabisa. So what do you think, ni nani ambaye atakayekuwa amefanya hivyo, au ni mtu tu alikuwa anapita kwa bahati mbaya akaangusha zake nazi yake karibu na mlango wa Ibra na ishi nyingine kama hizo? What's your comment about that? Me, myself and I, name is Zakwisha De La Cruz. Usisahau kucheki katika mitandao yangu ya kijamii pale Instagram natumia Zakwisha De La Cruz. Pia usisahau kuzicheki katika YouTube channel yetu for more updates, for more stories ambazo zimekuwa zikipop up katika mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe pale katika YouTube channel yetu tunatumia Bongo Plus. Pia usisahau kutucheki katika page yetu ya Instagram pamoja na Facebook, sisi tunajulikana kama Bongo Plus. Yes bana, mambo.